Sasa kama Tanzania watu wake sasa hivi hawana amani, hii nchi iko wapi? Kama Tanzania leo hii ambayo ilikuwa ni kisiwa na kitovu cha amani katika bara la Afrika na nchi iliyopigania uhuru na ukombozi wa nchi nyingi za Afrika, yameanza kutokea mambo ya ajabu na ya hovyo, huku vyombo ambavyo vinahusika kuweza kuchukua hatua havichukui hatua stahiki. Sasa tukikumbuka tu historia ya TANU katika mapambano ya ukombozi kutafuta hii, adui yetu alikuwa ni mkoloni, na mkoloni aliondolewa kwa sababu hakuheshimu haki za binadamu. Mkoloni aliondolewa kwa sababu hakuona umuhimu wa watu kuwa na afya bora, hakuona umuhimu wa kuondoa ujinga na umasikini. Tukaona kuna sababu za kumuondoa mkoloni, na ndio ilikuwa sababu za msingi TANU wakati huo na wakati wanajiasisi na wakati nakuja hapa, ndugu zangu, mtanielewa labda ninapo nani. Nikiwa nakuja hapa kuna mwana CCM mmoja amenipa kadi yake. Anasema sasa nadhani ni wakati wa kurudisha kadi, hata nisiwe na chama au kama na wewe utaona chama chenu kinayo hayo, bora ni nisiwe na chama. Akanipa kadi, lakini nilivyoiangalia kadi hii nyuma inasema imani ya chama. Chama kinaamini kwamba binadamu wote ni sawa, kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Lakini pia ikasema, ikaenda mbali zaidi, nasema ujamaa na kujitegemea ndiyo njia pekee ya kujenga nchi ya watu walio sawa na huru. Yamenitafakarisha sana maneno haya. Lakini nikasema pengine ni Mungu ameamua tu kumleta mtu huyu baada ya kuniona kama ni kiongozi wa Chadema, labda pengine kuna mambo ambayo anataka Mwenyezi Mungu anipe hekima ya kuyazungumza mbele ya Watanzania na wayaelewe. Naanza kwanza na matukio ambayo ya hovyo yamewahi kulikumba taifa hili ya mauaji. Ndugu zangu wa Tanzania, mnakumbuka vizuri kuna mauaji yaliwahi kufanyika na watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana walimuua Msafiri Mbwambo kwa chainsaw. Chainsaw mnazifahamu, ile ya kukatia miti, mashine. Kichwa kikatenganishwa na kiwiliwili. Akauawa Msafiri Mbwambo na watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana mpaka leo hawajulikani, na ndivyo hivyo hakuna taarifa rasmi ya matendo haya ya kinyama yanayofanyika. Alikuja kauawa Dr. Sengondo Mvungi, mbobevu wa masuala ya sheria na mwalimu na mhadhiri wa Chuo Kikuu Dar es Salaam, ambaye pia alihusishwa na siasa, alikuwa NCCR Mageuzi kama sikosei. Naye aliuawa na watu wasiojulikana, na vyombo vya dola vilipaswa kuchukua hatua. Mpaka leo pengine mimi na wewe Watanzania ambao mnawe hatufahamu nini kiliendelea kuhusiana na hili. Watu wasiojulikana wakashinda serikali, wakashinda vyombo vya dola. Watu wasiojulikana walimuua Profesa Juan Mwakyusa kwa kupigwa risasi, akauawa na watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana wana nguvu kuliko dola, mpaka sasa hawajulikani waliko na matukio yataendelea. Alphonce Mawazo aliuawa kinyama kwa kushambuliwa na visu na kila aina ya unyama ulifanyika kumuua Alphonce Mawazo. BAVICHA tuliandika barua tukitaka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ambayo ipo kwa mujibu wa katiba kufanya uchunguzi kwa mujibu wa ibara 130 jinsi inavyowataka wao wafanye uchunguzi na kuweza kutupa ripoti. Kama Chadema tunahisi kifo hiki kilikuwa sio cha kawaida kwa sababu walidai ni cha watu wasiojulikana, na intelijensia ilionyesha kwamba watu wasiojulikana wamemuua Alphonce Mawazo. Watu wasiojulikana wakashinda, mauti ikamkuta Alphonce Mawazo, tumemzika. Mpaka sasa hakuna hatua zinazoendelea. Watu wasiojulikana wameishinda dola. Watu wasiojulikana wamefanya matukio mbalimbali ya utekaji. Mtu unatekwa hapa, pengine hata mimi nikiondoka nitatekwa. Kuna tension, waandishi wa habari, sijui ni nani yoyote, hata majaji, hata wewe unayeniangalia utasema halikuhusu, kwa sababu pengine umebeba itikadi ya chama fulani, umebeba ushabiki wa jambo fulani.
Bila kuangalia misingi kama taifa moja na Watanzania, amani inatoweka, watu wanauawa, watu wanatekwa. Zoezi la utekaji lilifanyika na watu wasiojulikana, wakamteka Beni Sanane, watu wasiojulikana. Beni Sanane katekwa, mpaka sasa hivi hatujui kama yuko hai au ameuawa. Watu wasiojulikana wamemchukua, amepelekwa kusikojulikana na watu wasiojulikana, na hakuna taarifa yoyote, vyombo vya dola viko kimya. Tuliandika barua na kulalamika juu ya hili, vyombo vya dola viko kimya, hakuna taarifa hata za hatua za uchunguzi. Si lazima zije public, lakini hata kwa sisi ambao ni wahusika wakubwa wa jambo hili, hata familia wangeweza kuona hatua zinazochukuliwa, lakini watu wasiojulikana hapa tena pia walishinda. Tukiacha na itikadi nyingine. Sasa kama mwenyekiti wa vijana ninasema hivi, na ninatoa agizo kwa viongozi wote mnaojua mnahodhi nafasi za vijana, kuanzia sasa muanze kuratibu utaratibu. Kama jeshi la polisi halitazungumza au mamlaka za juu za vyombo vya ulinzi na usalama havitazungumza kama tulivyopeleka barua na wakaipuuza, tunaanza kuratibu utaratibu sasa wa chini chini, na hatutautangaza hadharani, wa namna ya kuwashughulikia hawa watu wasiojulikana. Na tunalifanya hili kwa nchi nzima. Tukihisi huyu mtu asiyejulikana ndiye asiyejulikana, tutakushughulikia kwa sababu hujulikani, na tutakushughulikia kwa njia zisizojulikana. Jambo jingine, wakati huo tunaendelea kushughulikia hawa watu wasiojulikana kwa utaratibu usiojulikana, kwa utaratibu usiojulikana, tunaenda hatua nyingine ya viongozi wote kuratibu na kuonyesha namna ya kuchukia, kukerwa na kuonyesha kutokukubaliana na haya yanayoendelea leo, ambayo mengi yanatendeka yako kinyume cha sheria na kinyume cha katiba. Tutaonyesha utaratibu wa kuyaratibu haya mambo na kuyafanya kwa utaratibu usiojulikana, na tutafanya siku isiyojulikana. Na tuko serious kwenye hili na wala sitani. Na nikifeli basi pengine nitakuwa sina haja ya kuendelea na siasa, wala sina haja ya kuendelea kuwa mwenyekiti, itabidi niwe raia wa kawaida na pengine nipotelee nisikojulikana. Mbarikiwe sana.
Niwashukuru sana kwa kuitikia mwito. Tuliomba kukutana na nyinyi ili kuweka mambo kadhaa sawasawa na pia kuzungumza na jamii ya Watanzania kuhusu msimamo, tazamo na mambo ya msingi sana ambayo sisi kama vijana wa Chadema tunayafikiria. Na kabla sijaanza, ili kuweka nafasi ya mwenyekiti, naomba nimnukuu Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, alipokuwa akizungumza na vijana wa TANU Youth League mwaka 1975, alisema, tunataka kuona katika taifa hili vijana jeuri na wanaojiamini, si vijana waoga, akina ndio bwana mkubwa, vijana wenye ujasiri wa kuhoji na kupiga vita mifumo isiyoshabihiana na matakwa na matarajio ya jamii ya Kitanzania. Tunataka vijana waasi dhidi ya mifumo kandamizi, ubwana na ufisadi katika taifa. Hii ni nukuu ya Mwalimu Nyerere ya mwaka 75 alipokuwa akizungumza na vijana wa Youth League ya tano. Lakini naomba pia kunukuu katiba ya chama toleo la mwaka 2016. Katiba hii ya chama ibara ya 5, ibara ndogo ya 5.3 kifungu cha 5.3.5 inazungumza, ibara ndogo ya 5.3 inazungumza kuhusu wajibu wa mwanachama wa Chadema, na hicho kifungu cha 5.3.5 kinasema mwanachama wa Chadema atakuwa na wajibu wa kuwa tayari kupambana na namna yoyote ya uonevu, ukandamizaji, Udhalilishaji na ubaguzi. Kwa hiyo namna yoyote ya udhalilishaji, uonevu na ubaguzi, tuko na wajibu wa kikatiba ambayo katiba hii imesajiliwa na msajili wa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 92 ya kupambana na aina yoyote ya uonevu, udhalilishaji na ubaguzi ndani ya chama. Sasa mambo mawili ya msingi ya kusema ili mwenyekiti aje kuzungumza na Watanzania. Tarehe 19 ya mwezi wa 7 tulizungumza na Watanzania kupitia ninyi waandishi wa habari na BAVICHA, tukaiambia nchi kwamba nchi inavimba. Na tuliwaambia Watanzania nchi inavimba kwa sababu ya kauli alizokuwa anatoa Rais Magufuli, kwa sababu ya matendo ya wateule wa Rais Magufuli ambayo yalikuwa yanajenga chuki, yanajenga uhasama na kuipeleka nchi kuvimba, ambayo ingesababisha machafuko na pengine shida kubwa kwenye taifa. Ndugu zangu waandishi wa habari, tarehe 18 mwezi Agosti mwaka huu, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa chama na mbunge wa Singida Mashariki, rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika, Tundu Antipas Lissu, akizungumza na wanahabari alisema uhai wake unatishiwa na vijana, na akasema, akamwambia mkuu wa jeshi la polisi Simon Sirro, akamwambia mkuu wa idara ya usalama wa taifa Kapilima kwamba wale vijana wenu mliowatuma waambieni wasinifuatilie. Alimwambia IGP moja kwa moja. Jambo la ajabu, ndugu zangu waandishi wa habari, jana IGP alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari akasema anasubiri Mheshimiwa Lissu apone ili amuulize alipeleka wapi hiyo taarifa, kwenye kituo gani cha polisi. Sasa sisi BAVICHA tunamkumbusha IGP, tarehe 24 ya mwezi Agosti tulizungumza na nyinyi tena tukiwaarifu kuhusu barua tuliyomwandikia IGP. Katika barua hii tuliyomwandikia IGP tulimwambia IGP maisha ya Mheshimiwa Lissu yako hatarini, na mwenyekiti wetu wa vijana akamwambia IGP tunataka kujua hatima ya usalama wa Mheshimiwa Lissu. Lakini nyinyi wote ni mashahidi, hakuna hatua zilizochukuliwa na Mheshimiwa Lissu ameshambuliwa. Sasa sisi vijana wa Chadema tumefanya assessment ndefu sana ya kina sana kuhusu matukio yote ambayo yamefanyika dhidi ya wanachama na wafuasi wa Chadema. Mwenyekiti ataeleza vizuri kwa kina na namna ambavyo sisi kama vijana wa Chadema tunakubaliana na kauli ya Mwalimu Nyerere kwamba taifa letu sasa linahitaji vijana jeuri na wenye kujiamini, wenye kuhoji, ambao wako tayari kupiga vita mifumo isiyoshabihiana na matakwa na matarajio ya Watanzania, na vijana ambao ni waasi dhidi ya mifumo kandamizi, mifumo ambayo ni ya kionevu, ya kiubwana.